Ajali ambayo imehusisha gari la mbunge wa Mbeya mjini Joseph Osmond Mbilinyi imetokea katika eneo la Iyunga jijini Mbeya wakati mbunge huyo akielekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe baada ya kuferi breki na kumgonga mtoto Lecho Rutumo ambaye ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Rupato na kusababisha kifo chake.
Wakati wanakatisha kwenye zebra ndio waliweza kumgonga mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Raheli Rutumo. Huyu ni binti wa miaka 13.
Katika tukio lingine, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, naibu kamishna wa jeshi la polisi Dhahiri Athman Kidavashari amesema baada ya kupata taarifa za ajali hiyo, gari la polisi la kikosi cha usalama barabarani likaondoka kuelekea eneo la ajali, lakini wakati likiwa njiani likapinduka na kusababisha askari wanne kujeruhiwa.
Walikuwa wamejiondoa kutoka eneo la barabara ya Chunya, walikuwa kwenye point kwa ajili ya kuwahi kwenye ajali. Ikiwa njiani kabla hajafika Mbeya mjini maeneo ya Isanga, gari hilo kwa sababu ya mvua ilikuwa inanyesha, lilipata kwa sababu ya utelezi, lilijivuta likaenda pembeni likapinduka.
Akizungumzia ajali hiyo, mbunge wa Mbeya mjini Joseph Osmond Mbilinyi maarufu kwa jina la Mr. Two Sugu amesema tukio hilo ni miongoni mwa matukio mabaya ambayo yamewahi kumtokea, hasa kwa kuwa limesababisha kifo cha mwananchi asiyekuwa na hatia.
Katika vitu vibaya vilivyowahi kunitokea ni hichi kitu kilichotokea ajali leo katika eneo langu, mwananchi wangu, hata kama ni ajali basi kwa ajali ile kupatikana kwa gari langu.
Muuguzi wa zamu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya Matthew Mnyonga amethibitisha kutokea majeruhi wanne wa ajali ambao ni askari pamoja na mwili wa marehemu Recho Rutumo, huku akisema kuwa majeruhi wote wamepatiwa matibabu na hali zao zinaendelea vizuri.
Tumepokea majeruhi wanne ambao ni maaskari, watatu wameshapata matibabu, ila mmoja alipata mchaniko kidogo kichwani, yupo katika prosesi za kushonwa. Na pia tumepokea mwili wa marehemu mtoto mmoja.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.